Wa mahakama kuu hapo jana kutangaza kuwa hazina ya NGCDF ilikuwa kinyume na katiba, kumekuwa na hisia mseto kuhusu uamuzi huo. Wakati huo huo, bunge la kitaifa limetaja kuwa litakata rufaa ya uamuzi huo, ikiwa ni licha ya kupata hatma sawa katika rufaa za hapo awali ambazo hazikufanikiwa katika mahakama ya rufaa na mahakama ya upeo. Sheila Chelangat ana uketo wa taarifa hii.
The time is now ripe for the people of Kenya to appreciate that a constituency is not a service delivery unit, but a unit of representation.
Ni uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusu sheria ya NGCDF kuwa kinyume na katiba, ikitangaza kuwa imekiuka kanuni za ugatuzi na pia kanuni za mipaka ya utendakazi. Mahakama sasa ikiamuru shughuli za NGCDF zisitishwe ifikiapo Juni tarehe 30 mwaka 2026.
2 years, the majority decision for the fund to be wound up. And the suspension of invalidity is normally given because you have maybe contractors on the ground carrying out NGCDF projects.
Hata hivyo, si mara ya kwanza kwa NGCDF kuharamishwa. Katika mwaka 2015, Mahakama Kuu iliharamisha sheria ya NGCDF ikisimamisha uamuzi wake kwa miezi 12 kuruhusu wabunge kufanya marekebisho. Katika mwaka 2022, Mahakama ya Upeo iliharamisha sheria ya NGCDF ya mwaka 2013, mahakama ikiamua kuwa sheria hii ilikiuka kanuni ya mipaka ya utendakazi. Aidha, ilitaja kuwa sheria ya NGCDF ilikiuka sheria ya umma ya mapato na fedha. Kadhalika, mahakama ya upeo ilitangua mchakato huu unaowaruhusu wabunge kusimamia hazina kama hizo.
High Court said what it said yesterday because CDF as we know it died on 7th of August 2022 when the Supreme Court made its decision, because those principles are the same: separation of powers, MPs as having only three roles: legislating, oversighting, representing. No execution of functions, no funds with legislators in it.
Na huku shughuli zote za NGCDF zikitarajiwa kukomeshwa ifikiapo Juni tarehe 30 mwaka 2026 kama ilivyoagizwa na mahakama, bunge la kitaifa limeeleza nia ya kukata rufaa uamuzi wa mahakama kuu. Wabunge nao wakiwa na hisia mseto kuhusu uamuzi huo.
Kila mtu anachaguliwa na anapewa majukumu yake na pesa yake. Tuko na mbunge anapewa pesa ya CDF. Tuko na gavana anapewa mgao wake pesa mingi sana. Mimi ninapata chini ya milioni 200.
Sasa bunge imeomba kugeuzwa kwa amri hiyo ya mahakama iliyoharamisha sheria ya NGCDF. Hata hivyo, bunge daima limekumbwa na mapigo ya kutofanikiwa kwa kupitia rufaa zake za awali katika mahakama ya rufaa na ya upeo. Sheila Chelangat, runinga ya TV47.
Asante sana mwanahabari.